Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ye kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu katika tawi la Mwaukoli, kambi ya malezi katika tawi la Mwaukoli. Nipo na binti hapa, atajitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa Husna Zubair, natokea katika kijiji cha Mwandu Kisesa.
Mashaallah, karibu sana. Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote yule kuishi mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna oksijeni kwa ajili ya kupumua wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna baridi ya hasi 250, mtu anaweza kuganda kwa sekunde moja, au joto kali kama jehanamu, isipokuwa mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Mashaallah. Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume aliwajibu nini?
Mungu alimwambia Mtume kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi si ila ni mtu tu. Mtume Sura Bani Israila aya 94.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu zaidi ya ardhini, na Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii ana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Sura Nuhu, Sura Yunusi, Sura Hudi, Sura Ibrahimu, Sura Yusufu, Sura Muhammad.
Mashaallah. Tunawezaje kumjua mtu anayependwa na Allah mtukufu?
Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake hujaza upendo wake tukufu pamoja na upendo wa mtume wake Muhammad.
Maneno haya ni nini? Salamu alayhi wa salam alayhi salam radhiallahu anhu rahmatullahi alayhi hayadallahu binasri azizi.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele ya wahusika kwa mheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutajwa tunapaswa tuseme nini?
Mungu ateremshe amani juu yake.
Baada ya jina la mtume yeyote kutajwa tunapaswa tuseme nini?
Amani iwe juu yake.
Nabii gani alikuwa mwajiliwa wa mfalme kafiri?
Nabii Yusufu alayhi salam
Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa ana cheo gani katika serikali ya mfalme wa Misri?
alikuwa waziri wa hazina.
Baada ya jina la sahaba yeyote tunapaswa tuseme nini?
Mungu awe radhi naye.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mtu mwanaume aliyewahi kumuona Mtume sawi na akasilimu.
Sahabia ni nani?
Sahabia ni mwanamke aliyemuona Mtume sawi na kusilimu.
Eleza tofauti baina ya radhiallahu anhu na radhiallahu anha.
Ikiwa jina la sahaba wa Mtume sawi tunatakiwa tufuatishe radhiallahu anhu, na kwa ajili ya sahabia wa Mtume sawi tunatakiwa tufuatishe radhiallahu anha.
Baada ya jina la mtu mwema tunapaswa tuseme nini?
Rehema ya Mungu iwe juu yake.
Baada ya jina la khalifa mtukufu aliye hai tunapaswa kusema nini?
Mungu amsaidie kwa nusura yake hasa.
Nabii Musa alayhi salam alipozaliwa, Mungu alimwagiza mama yake amweke kwenye sanduku la mti kisha amweke katika mto kwa usalama wake. Alimuweka katika mto gani?
Alimweka katika mto wa Naili.
Mto wa Naili chimbuko lake ni lipi?
Ziwa Victoria.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi na ujumbe wa Ali aliyepewa sheria ya mwisho
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka,
Neno Baka maana yake ni nini?
sehemu ambapo watu wanajumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
Kilomita Kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abdul bin Abdul Talib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraishi.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Miezi alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 571 AD siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahab,
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
katika mji wa Madina.
Baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Maana mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Mahala paitwapo Abwa palipo baina ya Madina na Maka.
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kuwaonyesha mtoto wake Muhammad.
Baada ya kufariki mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrati Umme Aiman, mama yake mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrati Halima Saadia.
Taja jina la yaya mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utotoni.
Hazrati Halima Saadia.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abdullahi Mtalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanaye wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrati Abdalla.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 8.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake, Mtume alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrati Abu Talib ndiye aliyemlea utotoni na katika ujana wake.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrati Hamza radhiallahu anhu, Hazrati Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara na alikuwa analeta maji kwa watu waliokuwa wanakuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Abu Talib kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrati Abubakari.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alienda nchini Syria pamoja na baba yake mkubwa Hazrati Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira alikuwa padri na mtawa. Alipomuona mtoto Muhammad alisema nini?
Ee Bwana Abu Talib, mlinde huyu mtoto, na wakimjua Wayahudi ninavyojua mimi watamzuru. Huyu mtoto ni maalum.
Mashaallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria na Yemen.
Hifdhul Fudhuli ni nini?
Hii Fuzuli ni ahadi iliyofungwa na Waarabu walio wema kabla ya unabii wa Mtume Sai kuwasaidia wazulumiwa na wanyonge na wazulumiwa.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hifdhul Fudhul?
Ndiye alikuwa mwanachama wa Fuzul Fuzul.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Hadija,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad hakusoma kabisa, alifundishwa na Mungu tu.
Hazrat Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Alizigawa mali hizo kwa maskini na kubakiza chache mno, kisha aliwaachia uhuru watumwa wote.
Lakabu gani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Makka kabla hajawa mtume?
Mwaminifu sana na mkweli sana.
Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Mama yake ni mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunia ni nini?
Kunia ni lakabu ambayo anapewa mzazi hasa baba kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Abul Kasim, baba wa Kasim.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kunia ya Abdul Kasim?
Kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 10 au 12. Mtoto Muhammad alipoomba, bado watu wote wakiwa njiani, mvua kubwa sana ilinyesha siku ile ile na ukame uliisha.
Mashaallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35.
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa anafanya biashara na alikuwa anafanya ibada muda wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Pango la Hira lilikuwa wapi?
Pango la Hira lilikuwa katika mlima uitwao Jabali Nur,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ufunuo wa kwanza na jukumu la kuongoza watu, aliogopa kuwa atawezaje kulitekeleza agizo hili, na akamwambia mkewe Bi Khadija radhiallahu anhu jambo hili. Bi Khadija alisema nini wakati ule?
La hasha walai, Mungu hatakufedhesha kamwe, maana unawatendea jamaa wa karibu vizuri, unawabebea wanyonge mizigo yao na unatenda mema yale yaliyokwisha potea duniani, unawakarimu wageni na unasaidia misiba ya haki.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mnamo mwaka 610 AD Mtume Muhammad alipopewa utume,
Pindi Mtume sallallahu alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
walikuwa wanaabudu masanamu badala ya Allah tukufu kama mabaniani wanavyofanya siku hizi.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya nini masanamu?
Baada ya ushindi wa Maka, kwa kuwa yeye alikuwa mfalme, aliyavunja yote.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaabatullah ilijengwa na Adamu alayhi salam kwa ajili ya kufanya ibada.
Kaabatullah au Kaaba au Kibla ni nini?
Ni chumba cha kwanza kilichojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa Waislamu wote usali kuelekea chumba kile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambia watu wa Maka wasiviabudu wanavyovitengeneza wenyewe, bali wamwabudu Mungu mmoja muumbaji wa kila kitu, walimfanyia nini Mtume?
Walimpinga sana na walimwadhibu yeye na wafuasi wake waache habari hizo.
Yeye ni muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana, sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako.
Mashaallah, kazi nzuri sana.
Kazi mnayo. Mashallah.
Mpinzani kaja, unaitwa nani?
HUSNA ZUBAIR.
Ye Husna Zuberi Mwandu Kisesa.
Ndio.
Baba yako amekuja?
Eh.
Yupo ila ametoka chini, atakuja baadaye.
Mashaallah.
Hongera sana.
Masomo darasa la ngapi?
La saba.
La saba, shule ya Mwandu Kisesa. Ah, mashaallah.